Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, karibu tena Kismat kwa habari na matukio mbalimbali. Na siku ya leo kidogo tuna habari ya kushtusha ambayo inahusiana na mwanafunzi anayejulikana kwa jina la Suel Ambrose. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 25 tu kutoka chuo cha Clarentian ambayo hichi chuo kiko huko mjini Nigeria. Inaripotiwa kwamba alifariki wakati akiigiza mateso ya Yesu siku ya Ijumaa Kuu. Suel alianguka wakati akiigiza sehemu ya kusulubiwa msalabani, ambapo watazamaji walidhani kwamba ni sehemu tu ya igizo, na baadaye ndipo iliporipotiwa kwamba huyu Suel Ambrose amefariki dunia kweli. Inasemekana kwamba mkasa huo ulitokea siku ya Ijumaa Kuu na watu walikuwa wakitizama tamthilia hiyo ambayo Suel Ambrose alikuwa akiigiza, na wakati amedondoka hapo walizani basi ni utani, kwa sababu alikuwa anasulubiwa, wakahisi basi ameigiza kwamba amekufa, maana walijua tu kama ni utani na ni sehemu tu ya onyesho hilo ambalo alipanga kuigiza. Lakini vyombo vya habari nchini Nigeria viliweza kuripoti kwamba mwanafunzi huyo aliweza kuvuja damu kwanza baada ya kuanguka, na watu ndio hapo walikagundua kwamba haikuwa mzaa, na walipomkimbiza hospitalini basi huyu Suel Ambrose aliweza kufariki dunia. Kwa hiyo mwanzoni wakati amefanya hivyo, maana alikuwa anasulubiwa, basi mpenzi mtazamaji, walihisi kabisa kwamba atakuwa ni eneo tu la igizo. Kwa hiyo kumwaisha hospitali haikuwa kwa uharaka zaidi, na walivyosubiria mpaka wameona damu inamtoka, basi wakaona kama hichi kitu sasa sio cha utani tena, na walipomkimbiza hospitali basi walikuwa wameshachelewa, na Suel Ambrose aliweza kufariki dunia akiwa katika igizo hilo. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, endelea kufuatilia Kismat kwa habari na matukio mbalimbali. Hii ni Kismaty TV na huyu ni Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.